Kuhusiana namna gani tutaishi salama hapa duniani katika anga la matatizo, vurugu, magomvi, katika mazingira ya kukosa furaha, hata katika vile ambavyo ni vizuri. Tutaishi vipi salama katika mazingira ya uchumi mbaya, kuchoshwa na rutini ya maisha, kuwa kila siku unaishi namna moja, mazingira mamoja. Vipi tutaishi katika mazingira ya wasiwasi na uoga ambao wengi wetu leo ni wahanga wa wasiwasi na uoga kuhusiana na mustakbal na mambo yanayokuja. Vipi tutaishi salama? Tujiweke vipi? Tujitengeneze vipi? Tujilee vipi katika hali ya mtu kuhisi upweke hata akiwa na wengine, ya mtu kuhisi upweke hata akiwa anaangalia mpira, ya mtu kuhisi upweke hata anapokuwa msikitini au anasikiliza hutuba ya Ijumaa. Vipi tujitengeneze? Vipi tujilee? Vipi tuwe katika mazingira ambayo kila mmoja wetu anahisi yuaddi wajiban, yupo tu kutekeleza wajibu wake, wala haoni maana katika maisha yake ya kila siku. Tuishi vipi? Tujilee vipi? Na tujitengeneze vipi? Nafsul hayat, maisha ni yale yale. Nafsul bashar, watu ni wale wale. Nafsul bashar ni sisi sisi, watu ni wale wale. Nafsul amakin, sehemu ni zile zile. Tuishi vipi na watu tofauti tofauti wanaotuzunguka, tabia zao, mienendo zao, zungumza yao, fikiria yao ni tofauti tofauti. Vipi tujilee tuwe katika namna salama katika maisha yetu? Nafsu shaii, vitu ni vile vile. Nyumba yako uliyoijenga ni ile ile. Kama ni ghorofa itabakia kuwa ni nyumba ya ghorofa. Kama ni shika na ni self container ya chini itabakia ni ile ile self container ya chini. Mke ni yule yule. Tena kadri ya siku zinavyokwenda mbele, mke anabadilika, maumbile yanabadilika, sura inabadilika, nywele zinabadilika, anatoka katika ujana anaelekea uzeeni. Nafsul bashar, utaishi vipi katika mazingira kama haya? Nafsu zauji, mume ni yule yule, alikuwa ni kijana anang'ara, anapendeza, akivaa suruali inamkaa vizuri, mvi zimeanza kumtoka, nguvu imeanza kuisha, Waman nuammirhu nunakkishu fil khalqi. Tuishi vipi? Vipi tujilee? Vipi tuishi katika mazingira ya mabadiliko makubwa ya vitu, ya watu na hali ya mazingira? Mtaona kwamba katika kanuni muhimu tunazojifunza katika ilmu al-akhlaq ni kanuni ya upo uwezekano wa kila anayeitwa mwanadamu kubadilika. Hii kanuni muhimu sana, msisahau. An-nafsu al-insaniya qabilatun litaghyir, upo uwezekano wa kila mmoja wetu kubadilika. Kila mmoja wetu anaweza akajibadilisha, akabadilisha namna ya kufikiria, akabadilisha uslub alhayat, namna ya kuishi, kama ambavyo ana maamuzi ya kubadilisha mavazi yake. Leo avae simple au buti, leo avae kanzu au shati na suruali, leo avae koti au t-shirt peke yake au shati. Haya ambayo tunaweza kuyabadilisha kila siku, ya nje, nguo na mfano wake, vile vile an-nafsu al-insaniya qabilatun litaghyir, upo uwezekano wa sisi kubadilika namna ya kufikiria. Tuna uwezo wa kubadilisha fikra zetu, tuna uwezo wa kubadilisha mitizamo yetu. Katika matatizo makubwa leo yaliyoenea katika kuamiliana na mazingira tofauti tofauti ya kimaisha, hali ya dhiki na mfano wake, alqalaq, wasiwasi katika maisha, tabu, hofu, inafikia mahala mtu haoni faida ya uwepo wake katika maisha. Na kwa hakika hii ni lahdha saaba, ni muda mgumu sana ambao unampitia kila mmoja wetu. Wewe jifuatilie tu, kuna siku unaweza ukaamka ukaona la maana liwujudika, ukaona mbona kama vile sielewi, mbona sioni maana ya kuwepo mimi. Ukakosa furaha hata katika vitu vizuri, ukahisi upweke hata unapokuwa na wenzako, ukakosa ladha ya chakula hata kile chakula kitamu kitamu sana. Ukala nanasi lakini usione ladha ya nanasi, ukanywa juisi ya apple usione ladha ya juisi ya apple. Inatokea katika maisha yetu, unaona kama vile huna maana, hakuna haja ya kuwepo wewe. Sasa kuna watu miongoni mwetu hujaribu kuziondoa hali hizo bil istihlaki, kwa kutumia. Anaamua kukata tiketi ya ndege, anahama mji kwenda mji mwingine, anaamua kutoka hapa na kwenda zake Iran kumzuru al-Imamu Ridha, ni jambo zuri. Bil istihlak. Hali hii ikimjia mtu anaamua kwenda Dubai kuspend, kaishi hoteli nzuri ya nyota 5 6. Mtu akaamua kwenda supermarket kubwa sana litasawuqi, kufanya shopping, kununua vitu vya tofauti tofauti vya juu kabisa, lakini anachokitafuta ni kuondokana na hali ya upweke au hisia za kutokuwa na maana katika maisha.
Kwa hivyo miongoni mwetu wanajaribu kutajawaz, kuondokana, kutibu hali hii kwa kutumia pesa, kwa sababu anazo. Ataingia katika gari lake fakhira kubwa zuri, kina kiyoyozi ndani, naamua ngoja niende Dodoma nikatembee kidogo. Wengine wanaamua kwenda sinema kuangalia filamu fulani, au nyumbani akaangalia TV na filamu fulani. Utaona kwamba hii namna anayoifanya ili kujitibu haijakatazwa, lakini ukiitizama kwa makini utaona ni takhdirun, ni kujipiga sindano ya ganzi, ikakufanya usihisi maumivu kwa muda wa lisali moja, ikakufanya usihisi maumivu wakati unang'olewa jino, ikakufanya usihisi maumivu wakati unafanyiwa tahara. Ndugu zetu kule kule wa Masai wana kawaida ya kufanyiwa tahara bila ganzi, mashaallah, jamila. Na wakati anafanyiwa tahara, pembeni kidogo kunakuwa na kina mama na kina dada, ili waone ushujaa wake uko vipi, atapiga kelele au atavumilia. Nadhani wanaitwa maskolio. Sisi kule tulikuwa tunaita maskolio, wanapakwa rangi rangi fulani, chokaa nyeupe usoni. Kwa hivyo utakuta mtu anavumilia maumivu makali ya kufanyiwa tahara ili asichekwe na kina dada waliopo mbele yake, lakini pengine asikose mke, kwamba si shujaa, si mvumilivu. Lakini huu uleo leo umetufanya tu unapokwenda kufanyiwa tahara tunapigwa takhdiri, pigwa sindano ya ganzi, na pengine unaweza ukaangalia hata anapokatakata, lakini wala hauhisi maumivu. Lakini ni muda wa nusu saa, dakika 5. Wanaofanyiwa operation, hata kutolewa watoto tumboni, alqaisariya, utaona wanaona kinachoendelea, anaona kwenye skrini tumbo lake linapopasuliwa, kwa sababu amefanyiwa ganzi au takhdiri nusu ya mwili. Kwa hivyo chini huko hapafanyi kazi. Kwa hivyo utaona ni kutuliza maumivu kwa muda maalumu mfupi. Baada ya hapo maumivu ni yale yale. Kwa hivyo hakuna tatizo katika kutibu yale yanayotokea katika maisha yetu bil istihlak, kwa kuamua kutumia pesa, kuspend, si tatizo. Lakini unapotumia ili utibu hali za kutokuona maana ya uwepo wako, hali za upweke, hali za wasiwasi, hali za kukosa furaha katika maisha, fahamu ya kwamba hii ni tiba muakatun ya muda mfupi. Baada ya hapo mambo yatarudi vile vile, kama ambavyo kuna miongoni mwa wale wasio kuwa na muongozo wa Mungu, wasiorudi katika mafundisho ya dini, katika kutafuta tatuzi tofauti tofauti ya matatizo ya kimaisha, wanakimbilia baa kunywa pombe kali, wakanywa bia, au wengine wakanywa konyagi na aina tofauti tofauti ya pombe zilizoko leo, piwa, chang'aa na zile nyingine kali ambazo zinauzwauzwa humu vibandani vibandani 2000, na kila anayekunywa utamwona lazima akunje uso na afunge macho ili asikilizie ule ukali wa pombe wakati anaimeza. Ni chungu sana, nyingine kufanana na spirit katika ladha, lakini utaona wanakunywa ili walewe, wayasahau yale yanayowakumba katika matatizo ya kimaisha, Muakatan, utaona utatuzi huo ni wa muda mfupi sana. Akiamka asubuhi, nafsul bashar ni yule yule, mawazo, fikra mbaya, hali mbaya kimaisha ni ile ile, albatala, kutokuwa na kazi ni kule kule. Na ndio maana utaona katika tatuzi muhimu sana za hali zinazotukumba leo za kukosa furaha, stress za kupita kiasi, utaona kuna tiba nyingine za kawaida ndogo sana. Kwa mfano, kuwa bize, ashghil nafsaka, kuwa bize. Hakikisha kila muda wako wa siku zote unakuwa na ratiba ya kufanya. Ashghil nafsaka, kama sio kusoma kitabu unasoma Qur'ani, kama sio kusoma Qur'ani unafuatilia taarifa za habari ulimwenguni kupitia simu yako, kama sio kusoma habari za kilimwengu kupitia simu yako unacheza na watoto wako. Rasulullah Muhammad ibn Abdillah alayhi afdalus salati wa atamu taslim. Mtume Muhammad na ubize usiokuwa na kifani katika maisha yake, alitenga muda wa Hasan na Hussein, na ikafikia kuna muda anaweka mikono yake mitukufu chini ya ardhi na magoti yake matukufu chini ya ardhi, kisha anawaambia Hasan na Hussein wampandie mgongoni awaendeshe kama farasi. Mtume alikuwa na muda huo, pamoja ni afdalu albashar, ni mwanadamu asiyekuwa na mfano, ni bize katika maisha yake, hakuna mfano, lakini alitenga muda wa kucheza na watoto wake. Kwa hivyo ukiona uko boring, yani kuna nyakati zinakupitia huoni cha kufanya, basi jaribu kujitengenezea ratiba hata ya kucheza na watoto wako, ya kukimbizana na watoto wako, kujificha jificha kule tapo na watoto wako. Ashghil nafsaka, kuwa bize ni utatuzi mkubwa sana wa mengi ya matatizo yanayotukumba leo, hasatan stress. Ashghil nafsak, fanya mutalaa wa falsafa. Ashghil nafsak, soma kitabu kuhusiana na chakula bora leo. Jana niliwaambia kwamba katika maajabu makubwa leo, hata ukikamua juisi yako ya tango au juisi ya nanasi, unaambiwa na madaktari usinywe au unywe nusu kikombe. Kwa hiyo utaona kuna haja ya kufuatilia hata wanayoyasema madaktari, lakini vile vile kuoanisha na yale yaliyozungumzwa na dini na Uislamu. Hivi ni kweli kula maembe matatu yanaleta kisukari? Ndio jana niliwaambia kwamba hapo nyuma ilikuwa inawezekana mtu akafanya ghadaahu, lanchi yake ni maembe matupu, akapiga 10 tena maembe dodo, au akaamua kuchanganya maembe na matopetope au mastafeli kule shambani, na akatafuna hata miwa mitano mwenyewe, huku anazungumza na wenzake wakicheza. Kwa hivyo leo unaambiwa la, kunywa nusu kikombe tu, lakini juisi ya tembere unaweza ukanywa hata vikombe viwili. Mabadiliko. Mimi binafsi sijawahi kunywa juisi ya tembele.
Tembere tumezoea kulichemsha, kunywa au kupikwa. Kwa hivyo utaona kuna mabadiliko makubwa, kuna haja ya kujisomea hata ni namna gani ya kula leo. Ashghil nafsak, jiweke bize ndugu yangu, jaza muda wako kwa ratiba. Inatoka hii inakwenda ile, inaondoka ile inakuja hii. Lakini usisahau kwamba katika ratiba yako ya kazi zako za kila siku usiache kuweka hata muda mchache wa kupumzika, hata ile inayoitwa qailula katika dini, kiasi cha dakika 20 30 kabla ya salatul dhuhur. Tenga muda huo upumzike kidogo, kwa sababu Zainul Abidin Ali Dhuthafanati anatufundisha kwamba hata mwili wako vile vile una haki yake. Ashghil nafsaka, jiweke bize. Lakini Zainul Abidin Ali akatueleza hata miguu yako miwili uliyokuwa nayo si tu ya kuweka juu ya sofa na ya kushusha, vile vile ni matiyataka, ni kipando chako alichokupa Mungu. Zamani watu wamesafiri masafa marefu sana kupitia kipando au miguu, na wakafika safari zao, wakafanya mambo yao na wakarudi. Kipando miguu. Ashghil nafsak. Katika tatuzi muhimu maisha ya leo ni kujaza kazi za kufanya katika nyakati zetu, kuwa bize. Ukiwa bize kwa hakika mengi katika stresi hutofikiria wala hutoteseka nazo, kwa sababu mtu anapokuwa boring ana muda mwingi ambao hana cha kufanya katika muda huo. Kinachotokea, yashabu malafati almadhi, mafaili yote ya mambo yaliyopita anayaleta. Miaka 5 iliyopita kuna mtu alinipiga kibao nikazimia. Ukilikumbuka hili hukumbuki tukio peke yake, hata maumivu ya kupigwa kibao, hata maumivu ya kudharaulika yanakuja pamoja na faili lile. Lakini kwa nini upo boring, huna kitu cha kufanya? Malafati almadhi, mafaili yaliyopita yanafunguka. Lakini vile vile utakuwa ni mwingi wa stresi kwa sababu malafatul mustakbal, mafaili ya mustakbal vile vile yatakuja, na automatically kuna maswali yanajitokeza ndani yako yanahusiana na mustakbal, kwa sababu umeruhusu mafaili ya mustakbal kuja kwako kabla ya kuyafikia. Unaanza kujiuliza, tayib, mimi baada ya kufikisha miaka 60 aina askunu nitaishi nyumba gani? Alafu kuna kitu kinapiga moyo, kumbe sina nyumba. Mimi nikizeeka nikaanza kupatwa na matatizo au magonjwa ya uzee, kisukari, kuziba kwa mkojo, nguvu kuisha, kipi kitanisaidia mimi kuweza kuyaendesha maisha yangu, kwenda hospitali, kujikimu kimaisha? Hayo ni mafaili ya mustakbal yamekuja leo kabla ya muda wake, kwa sababu huna kitu cha kujaza muda wako uliokuwa nao. Na sisi sote leo tunazeeka kwa sababu ya yale mambo yale ambayo muda wake haujafika. Lakini leo sisi pia vile vile tunazeeka kwa sababu ya mafaili ya mambo yaliyopita ambayo hayatuhusu leo.
Ashghil nafsak, ujaze muda wako kwa ratiba. Sina nyumba na nakaribia kustaafu, yani hapa baada ya miaka 10 mimi nastaafu, sijui itakuwaje, na bado sijapata uwezo wa kujenga. Ilitakiwa urakiz, udili na muda uliokuwa nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hicho kinachokutesa leo ambacho kitakuja baada ya miaka 10 si mahala pake. Lakini vile vile wewe unakufa baada ya miezi 3. Kwa mara nyingi tunateswa na mambo ya mustakbal, yanatuumiza sana, yanatukosesha furaha yetu ya leo, tukakosa kuenjoy juisi ya nanasi leo, dona na maharage ya nazi leo, dafu lako, kwa sababu ya maumivu ya mambo ya miaka 10 yajayo, ile hali unakufa baada ya miezi 6. Kwa hivyo dunia inahitajia kwa hakika werevu, maarifa, utambuzi, ili tuweze kuvuka salama. Inna nafsa al-insaniya qabilatun litaghyir, tuna uwezo wa kubadilika. Fursa ipo, wakati upo, uwezo wa kubadilika upo. Kubadilisha fikra zetu tunaweza, kubadilisha mitizamo yetu tunaweza, na maisha yetu yakawa ni maisha mazuri sana, pamoja na kwamba patakuwa na dhiki, inawezekana umaskini ukawepo, ukakosa chakula leo lakini kesho ukala, lakini ukaishi maisha ya furaha ya raha, ukawa hauna usafiri, unatembea na kipando miguu, lakini usihuzunike na kuumia kwa sababu umemwona mwenzako anaendesha V8 barabarani. Upo uwezekano wa sisi kubadilika na tukaishi maisha salama. An-nafsul insaniya, mwanadamu anaweza kubadilika. Hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.